Mahakama ya mwanzo jijini Lagos nchini Nigeria imemhukumu mwanamke anayefahamika kwa jina la Jennifer kulipa faini ya naira 450,000 sawa na zaidi ya shilingi 730,000 za Kitanzania baada ya kupatikana na hatia ya kupokea fedha kwa udanganyifu. Yaani alipewa pesa ya nauli, akaila, akaingia mitini. Kwa mujibu wa kumbukumbu za mahakama, Jennifer alipokea naira 30,000 sawa na shilingi 490,000 za Kitanzania kutoka kwa kijana aitwaye Emmanuel aliyedai kumtumia fedha hizo kwa ajili ya nauli ya kumtembelea nyumbani kwake. Hata hivyo, baada ya kupokea fedha hizo, Jennifer hakufika kama walivyokubaliana na baadaye akakata mawasiliano. Wanigeria wanawaita hawa Yahoo Girls. Emmanuel aliwasilisha malalamiko mahakamani akieleza kuwa kitendo hicho kilikuwa ni aina ya utapeli wa kifedha. Baada ya kusikiliza ushahidi, mahakama iliamua kwamba hatua ya Jennifer ilikuwa ni udanganyifu na unyonyaji wa kifedha, hivyo kumlipa Emmanuel fidia kubwa zaidi ya kiasi alichotapeliwa awali. Hakimu aliyesikiliza shauri hilo alisisitiza kwamba visa vya utapeli wa nauli ya usafiri vimekuwa vikiongezeka na vinachukuliwa kama aina fulani ya uhalifu wa kimtandao, na aliongeza kuwa hukumu hiyo imelenga kuwa fundisho na onyo kwa Yahoo Girls na wengine wanaojihusisha na vitendo hivyo. Jennifer sasa anatakiwa kulipa faini ya naira 450,000 na endapo atashindwa kufanya hivyo atakabiliwa na hatua zaidi za kisheria. Wewe umeshawahi kutuma nauli mara ngapi na uliyemtumia akaingia mitini? Leave your comment behind.